Nazunguruka maneno ya kijiografia, science, mita.
Sasa wewe utanioa au utanichezea?
Ndio nimefika hapa nyumbani, huyu binadamu anataka kuniandikia talaka, ndio naambia andika haraka haraka nije jumla jumla mpenzi wangu.
Na magoti ningepiga ili nipate wako msamaha.
Okay, nashukuru sana. Uko wapi bwana? Sorry. Hapana bwana, tokeni hapa.
Kama ningeweza ningerudisha siku nyuma, na magoti ningepiga ili nipate wako msamaha. Lakini mimi naomba msamaha wa nini? Mie ndo wa kuomba msamaha au yeye aombe msamaha? Yeye ndo anatakiwa aeleze. Na taraka hapa inamsubiri, asitake kukaa kigonjwa. Usitake kukaa mtu kwenye nyumba kama ukajiona wewe ndo kwako, kwa baba yako, unaishi peke yako, na naenda na vina leo mpaka ni mwanamuziki. Talaka inamsubiri hapa. Huwezi mtu ukalala nje ya nyumba alafu utegemee nini? Unakaa tu mtu unaishi kikaaba.
Sasa hivi mume wangu. Mboto. Mume wangu. Mboto. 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 Umeme umekatika?
Wewe umeonaje?
Nimewasha hapa taa haziwaki. Au luku?
Mama.
Sasa nakuuliza ile kama labda luku imeisha. Au hujanunua? Yote ununuliwa sasa ndio wewe ununue.
Ikiisha inatakiwa kufanywaje?
Pole bwana, na wewe kujidekeza tu hapa. Na sisi tuliotoka safarini huko.
Masikio kao pa wadengu.
Mambo vipi?
Kwa Yesu hicho kuokoka. Wewe unanichafua siku hizi, unanichafua, unanitia majaribu. Umetoka wapi? Ulikuwa wapi? Unafanya nini na nani?
Hebu anza tena.
Sintie majaribu. Oh. Nataka unieleze tu kitu ambacho kipo hapo. Ulilala wapi? Umevaa viguo hivi vya wapi? Unatokea wapi? Unaishi na nani tena wapi? Tunakodondokea kwenye wapi tu ndio tutadondokea sasa hivi. Nataka nifungue studio ya radio sasa hivi inaitwa Wapi Radio.
Nimelala kwenye kitanda. Nilikuwa na mme wangu, nimenunuliwa haya mavazi na kipenzi changu.
Wewe unaniacha mimi hapa? Hutosheki?
Yaani lazima untoshi.
Sikutoshi? Sikutoshi?
Tena huntoshi hata kidogo nakwambia. Kama ni mbuyu ndio kwanza unaanza. Hata matawi huna.
Nashukuru mama, nitusi.
Wewe mume wangu unaona maisha yenyewe haya. Sasa na mimi nikisema nikae hapa tutaishije bwana?
Sasa nakupa talaka ndio uende ukaishi na hao watu. Tena talaka yangu nayokupa sio tu inakuhusu wewe, itakuhusu wewe, familia yako, baba yako, mama yako, ukoo wako na nani wako.
Na wewe.
Mimi nilikuwa mumeo. Lazima wewe nikupe talaka na nitafanya mpango wa talaka mpaka itimie.
Bwana. Nimechoka sasa hivi, unaona nimetoka safari. Wewe andika talaka nipe niende.
Nini?
Andika talaka nipe niende.
Talaka inaombwa eh? Talaka usinishike. Nitakutia kiwiko. Nitakutia kiwiko, nitakuchamba.
Wewe unanita. Wewe andika talaka.
Oh!
Unachelewesha bwana, andika talaka usinichefue hapa. Alafu nimechoka unajua.
Oh! Wenzako wanakwenda kwa waganga kutafuta, yani kutafuta waume.
Wenzako siku hizi hawatishii talaka. Eti nimekuandalia talaka.
Hello. Hello baby. Haya poa mume wangu. Ndio nimefika hapa nyumbani, huyu binadamu anataka kuniandikia talaka, ndio naambia andika haraka haraka nije jumla jumla mpenzi wangu. Subiri linamalizia kuandika nakuja sasa hivi. Nawe nakupenda. Mwah. Haya. Ah, maliza haraka haraka, maliza.
Kambusu baba yako.
Wewe.
Ndio nishakwambia hivyo wewe. Wewe.
Andika basi, nishapigiwa simu nachelewa.
Aliyekupigia simu nani mpaka unambusu?
Akuhusu. Fanya haraka, andika talaka naondoka.
Unaonyesha mahaba mbele ya macho yangu. Wewe unatishia eh? Wakati mtu unaarisha.
Ngoja nichukue na vitu vyangu kabisa wakati unamaliza kuandika talaka.
Subiri usichukue tu vitu kiolela olela.
Usishike. Anapiga tena, nyamaza. Nyamaza hivyo.
Huyo huyo.
Ndio bwana. Hello baby. Namalizana naye huyu nakuja. We paki pale pale pa siku zote. Tena nakuja na mizigo yangu. Nawe nakupenda. Mwah.
Kweli dunia imeisha.
Andika bwana talaka.
Dunia imekwisha.
Ndio, na wewe ndio unaimaliza kumwacha mkeo kumpa na talaka. Hivi wewe una usinipige.
Una adabu.
Usinipige nakwambia.
Ukitaka nikupige na wewe usinipige.
Usinipige. Wewe unajua thamani ya mwenyewe.
Mwanaume anaachwa leo.
Shamba nini? Wewe unanipiga mimi wewe? Wewe kunipiga mimi wewe? Wewe kunipiga mimi? Subiri. Namaliza talaka sasa hivi nakuja. Mbwe hapa.
Siwezi kuzalilika. Bora mtu mwanaume sasa, wanaume wangu ndio unaonekana hapa. Moyo mmoja wa kishababi.
Talaka talaka. Yaani fanya haraka.
Kaa kaa.
Fanya haraka.
Kama kuachika unaweza ukaachika tu. Hakuna dhambi yoyote. Mtu lazima upe talaka. Mtu yenye mikakati yote yote. Wakati huo koje
Mboto, najua unavyohangaika unanichelewesha.
nikuchelewesha nani? Si ndio nafanya mikakati hapa ya majembe yangu. Lakini kabla sija nini kule ule mti wangu uko wapi?
Bwana mchangalia huko huko.
Mti wangu uko wapi?
Fanya haraka unanichelewesha. Sasa hicho kinu unaenda nacho wapi?
Nikuchelewesha. Na kwenda nacho wapi ni? Lazima mtu uwe na miundombinu. Hapa uchukue ndo. Kwenye hali halisi
Talaka mchezo. Wewe unafikiri mwanaume kuwa na jinsia tu?
mikakati ya talaka lazima mtu uanzie mbali.
Ona unavyohangaika.
Nihangaike na kuchelewesha kuachwa
Leo nilivyokuwa nasubiri siku kwa hamu.
ya talaka eh?
Ndio.
Ndio leo sasa umeipata talaka leo
Nimeipata. Tia na signature hapo chini.
nitaweka chini.
Ndio.
Nimekuacha kuanzia leo, sio mke wangu tena. Ukiniona nimepanda gari mimi naenda Mbezi, wewe shuka Kimara. Nikawa naenda huko wapi Lodi, Morogoro Lodi, wewe shuka Tip Top, uendelee na shughuli zako nyingine, tusikae pamoja.
Ndio.
Alafu nisubiri.
Sawa mpenzi. Ndio natoka namalizia. Nayo.
Hivi mimi nakuchelewesha nini? Kwa nini nakuchelewesha kitu gani? Wala ndio. Aya, sasa talaka yako hapa, chukua na uondoke. Sasa talaka inakamilika. Unaondoka huko unakaa muda gani?
Wewe tuna
Unaondoka huko unakaa muda gani?
nakaa miaka yote mpaka kifo cha maisha.
Sikupi talaka nyingi.
Andika zote. Nani anarudi kwenye hii nyumba? Nani anarudi? Andika zote talaka zangu.
Utapata tabu kwenye maisha yako.
Bwana, hebu nipe talaka bwana. Ah.
Kaa hapa wewe, kaa hapa.
Moto mnipe talaka bwana. Nchelewesha unajua?
Shauri yako.
Mchosahau.
Ila ukumbuke mtu akipewa talaka anatakiwa kae siku ngapi ndio aolewe?
Hayo.
Mpaka eda ipite. Mpaka eda ipite tunazo
Eda umekufa. Eda umekufa.
kidini.
Kidini utaisoma hiyo.
Eh?
Wewe ndio ukae miezi mitatu sio mimi.
Nisome japo kimya kimya.
Mimi ndo naenda hivyo miezi mitatu yangu ishaisha.
Nisome japo kimya kimya.
Ndio.
Midiodio siku na mchana nasikiliza redio.
Andika bwana Mboto. Ah.
Nakupa tena hii bila bahasha. Ndio nakupa hivyo. Bila ya bahasha.
Bora.
Katafute na uka Hebu lete, ndio yule yule. Lete bwana. Utachana, utachana afu utakuwa hujaachika.
Hello.
Shauri yako.
Natoka jamani, hili jitu hapa.
Jitu refu. Jitu pana.
Nakuja mpenzi, nakuja. Hivi unajua mbona mimi mpaka nitaachwa nikipanda madaladala utanitambua. Andika bwana.
Kumbe kuachwa unalilia kwangu tu, kwengine ulilii kuachwa.
Tena ananisuuza nafsi yangu. Andika talaka niende.
Shika.
Andika tatu kabisa.
Nenda.
Andika tatu.
Katika hiyo hiyo moja inazalisha tatu. Huyo huyo.
Ndio nani mwingine mpenzi wangu. Hello baby.
Sasa unamtingishia nani?
Eva.
Kama ushaachwa usitingishe wewe. Sio unaongea tu na simu, kuna mbwa huko. Wewe utakanyaga mbwa wewe.
Love you.
Hiyo mlio wa simu huo. Ah, witu witu. Usitingishe wewe. Tingisha kama imeisha. Ndio wewe unatingisha hapa. Kama imeisha. Ah, kaishi tu peke yako. Nitaishi tu peke yangu vile vile. Kwa sababu kama niliweza kulala usiku peke yangu, nitaweza kulala usiku zote peke yangu. Hivi kabisa nani? Sawa, lakini mwanaume kuacha bwana, mwanaume kuacha. Mwanaume unapooa unaacha. Mtu huwa na moyo mmoja tu. Lakini unaenda kwa mwanaume inauma, achwa, kaa peke yako. Wewe jirani unakuja kulala huku, nini inahusu bwana? Eh? Wewe wa jirani, kinachokuleta kulala huku nini? Eh? Na ubaya wa nyumba hii njia yenyewe moja. Na ujinga wa nyumba yangu basi. Hakuna kabisa njia nyingine tofauti na hii. Nakutia jiwe. Nakutandika jiwe. Utatingishika nikutie jiwe. Ya nini kwanza nianzishe shali? Ya nini nianzishe shali? Eh? Mungu hajapanga mambo ya ugomvi na ukorofi. Yaani ukata ukuta. Mbona unaongezeka?
So, vipi alivyokuwa na simu hajaleta complaint yoyote?
Ataongea.
Oh. Maka yule bwana wako ana wivu, utasema ugali wa moto haupoi.
Achana naye bwana, mimi alikuwa ananikera.
Anakukera.
Nikiniona tunakwambia linajishaua eti leo talaka talaka. Nikamwambia nipe talaka, mimi naogopa.
Sasa anashindwa kuelewa kwamba kuna sehemu unasema unaposema cha nini? Mwingine anasema kwamba nitakipata lini, no? Na this time ndo nitaendelea kukupenda yani kama namba na kalenda siwezi kukuacha, nitakuganda yani kama kinanda.
Hapo ndo unaponikosha sasa.
Hallelujah. Umeona eh?
Yule hata hajui kuongea hivyo.
Ajui.
Linaongea kama limetoka huko wapi sijui.
You know what, cause mimi nishaka America. Basi nikwambia kwamba nafanya biashara zangu za poda. Biashara za poda, poda za watoto hizi zinaitwa baby care. Kwa sababu ya makwapa na nini na sehemu nyingine zisiwezi kuleta vipele.
Okay.
Oh yeah. Ya usijali, nitaenda airport pale nitakufanyia mpango wa passport, alafu tutafanya mpango mzima kwenda mbele na wewe, okay? Alafu vile vile kuna kuku wetu pale ametaga, lakini yale mayai tayari yashakuwa visa, kwa nitatumia kama visa wewe kukusafirisha.
Yeah.
Wewe bwana.
So don't worry about everything. Yeah, sing lacho.
Mimi ndio maana nafikiri hata alivyonipa talaka nimeumia. Wewe nilikuwa nafurahia.
Najua lazima ufurahie.
Na kwamba nimeleta linawaza eti chukua chukua.
Ah, so alivyokuwa na simu hajaleta complaint yoyote.
Ah, atasemaje bwana?
Da, manake mume wako ana wivu kama ugali wa moto. You know?
Mimi nimeshamzoea.
Ah, so sijali yani kila kitu kitaenda sawa kwa sababu hata mimi sasa hivi upendo wangu unazidi kuongezeka. You know? I love you so much. I love you 3,
I love you so.
5,
Unanifurahisha.
6. Tunakufurahisha. Lakini sijakutekenya. What's wrong? Nothing, baby.
Wewe.
What did him touch you behind of the scene?
Wewe.
This guy.
Wewe. Njoo. Njoo hapa.
Lakini wewe mimi nahisi tushaachana, si umeshanipa talaka, unataka nini sasa?
Sheria ya dini unaijua?
Sheria na dini Dini nataka nini?
Sheria ya dini unaijua? Wewe unapoachwa si unatakiwa ukae miezi kama mitatu? Talaka unapoa asubuhi, jioni unakuwa uko mihangaikoni. Ukaa habari. Sasa nataka niongee vizuri na bwana. Wewe huyu kaa pembeni huko.
Hey, don't touch me.
Nakutaki hata usipotachika.
What do you say?
Nini? Usichanganye maneno lugha nyingi nyingi.
Unasemaje?
Ehe, tumia hiyo tu kauli moja. Wewe kinachokufanya unakaa na wake za watu kwa nini?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Wanasema msemo mmoja, huyu ni wa kwangu mimi.
Huyu wako na wewe huyu wako.
Yule mwanamke wako amenipenda yeye mwenyewe, so kwa yule ni mapepe, mwanamke gume gume, tunasoma.
Usimtogopule mtu, sawa?
Ah, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna usemi unasema kwamba cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. So yule mtu lazima aliwe na mtu, mimi nimemla. You know?
Unamjuaje huyu? Wewe unamjuaje huyu?
Unaongea na kimvuli.
Ha? Nataka nijue kwamba wewe
Oya.
Yeah.
Kuna nini hapa? Darida mwanangu. Njoo hapa, rudi hapa bwana, rudi hapa. Kuna nini?
Fresh.
Eh?
Hapa mwanangu kuna firigisi utumbo, yaani huyu anazingua.
Sikia unaenda kutulia. Si njoo.
Ndio huyo.
Oya sikia pigo zako unajua mimi simind unajua, ushanielewa? Huyu mimi sister yangu. Afu dadangu mimi nataka ishikia amani, wewe unakuja unamletea habari siso. Sema sana nakupa talaka.
Kanipa tatu.
Umempa talaka hujampa talaka?
nimempa
Sasa kama umempa talaka kwa nini unamfuatilia mtu ana starehe zake unakuja unamchimbia mikwao?
talaka. Talaka ina continuity hiyo?
Sikiliza, usitaki kuzingua ujue huyu mimi sister wangu.
Lakini dini si inasema kwamba mtu kukaa hata miezi mitatu?
Miezi mitatu ya nini? Hapa hamna habari ya dini. Kama huyu zambi atakufa na mizambi yake.
Ndio.
Na njoo hapa unaenda.
Sasa
Unaenda. Sikia. Kuanzia leo nikikukuta unamletea michongo sio sister na kupiga panga la kichwa na kufa sana.
Yeah.
Hebu njoo wewe. Mwache. Unafuatilia madada za watu, mtu umemwacha mwenyewe kwa talaka tatu. Alafu unaita habari zako, nitakutia panga la kichwa bora. Ona mtu ushamwacha mwenyewe kwa talaka tatu.
Woo!
Oya.
Yeah.
Umesikia wewe?
I appreciate you nigga.
Sasa hapa chote yani wewe uliza nani mtoto mtukutu nani mkorofi utaambiwa Kitale.
Yeah. Yaani mimi nakwambia vipi? Katika hichi hapa kitaa wewe ndio one setter tot. Wewe ndio namba moja hadi kuku wenyewe wanakukubali.
Ushaso kuku hata nyoka chula yani mimi ndo brigedia unajua sana.
Yeah.
Wauni wa kitaa hapa chote wanajua kama mimi nunta, unaona bwana. Alafu mimi siko pesa unajua mimi Chuck Norris unajua.
Wewe ndio sawa sawa.
Mimi nunta unajua nunta.
Wewe nunda kidununda unadunda kama kitenesi. I like you.
Ila nini?
Eh, poa yem.
Niachie jela.
Yeah, eh? Haina noma nini mwanangu wewe wangu mbona kachaa wangu. Alafu shemeji yangu. Tulia.
Ah, dawa.
Shika. Unajua nini mshikaji wangu?
Ndiyo.
Mimi nakukubali kishenzi. Yaani kwa mfano example mathalan, au sio? Wewe ungekuwepo huyu na huyu angekuwepo wewe, so ningekuchukua wewe alafu sister yako angekuja tena kukutetea, yani ningekuwa baridi ya kishenzi, yani umeona?
Wasemaje?
Ah, nimesema kwamba yani kwa mfano yani, au sio? Yaani wewe ungekuwepo Huyu na huyu angekupo wewe, ningekuchukua wewe, alafu huyu leo angekuja kukutupia.
Ah, nimekuelewa.
Yeah.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Unajua watu kama nyinyi ambao mnaleta dharau, mnachukua maneno yani mnazunguka zunguka maneno yake ya kijiografia, science, mimi barida sana.
No. Mimi siwezi kukuletea dharau wewe hata siku moja.
Hamna, tulia sasa, mbona tabata kiboya, hebu inuka. Wewe huko huko wewe huko. Boya. Shemeji.
Twende asi. Sasa shemeji.
Eddie.
Eddie. Eddie.
Beka shekhe wangu.
Vipi hali?
Salama shekhe.
Tukae tukae huku bwana.
Salama. Tukaribie pale.
Wapi?
Pale. Tukae hapa ama hapa.
Mimi nitakaa huko.
Tutakaa hapa sio? Haya inshallah. Maana naona si kawaida yako leo. Mbona umenijia hivi? Si kawaida yako. Hujapita wiki kama mbili hivi sijakuona.
Unaona haya mabega?
Nakuona.
Kama mcheza nini rugby?
Sawa, lakini mimi nataka ueleze nilikuleta hapa.
Wewe yule mke wangu mimi si unanijua?
Kiwa unamfahamu sana. Kuna nini?
Yule mke wangu mimi nimemwacha.
Umemwacha. Umemwacha kwa misingi ipi?
Nimemwacha sasa kwa taraka
Talaka ngapi?
tatu.
Amekufanyia nini mpaka ukamwacha?
Yule kafanya amezini yule.
Una uhakika wewe kama amezini?
Yaani nina uhakika kwa sababu mie alikuwa halali nyumbani, anakaa kwa wiki nzima.
Sawa, hata kama halali nyumbani kwako, wewe una ushahidi gani kwamba amezini?
Kazini yule, wewe hivi utaenda kulala nyumba ya mtu bila kuvua nguo wewe? Hawezi kulala na nguo yule.
Hata kama wewe ngoja, unafahamu sheria ya dini lakini kuhusu kuzini.
Kilichomkimbiza kwangu ni nini hasa? Sheria ya dini? Ndio.
Katika dini unajua kwamba ukimzuilia mtu kuzini alafu huna mashahidi, wewe utakuwa mmoja wapo kupata dhambi na Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa hilo.
Usitaje huko. Taje swala la Mungu. Mungu simuingize kwenye vitu ambavyo vya bla bla.
Sasa kama ulikuwa unajua Mungu hatakiwi kuletewa mzaha,
Ukitaja neno dhambi, sasa ukishaanza kumtumbukiza mie ninatumbukia kwenye dhambi kule. Basi Mungu simuweke. Usimshirikishe Mungu kwenye mambo ya dhambi kabisa.
sawa, inshallah nakubali kwa sawa.
Tutaadhibiwa, tutapotea hapa.
Umenifahamu, umenielewa. Umempa talaka ngapi?
Tatu.
Tatu. Unajua kama kuna talaka rejea na talaka baini. Sasa wewe kumpa baini, ukumpa talaka rejea, umempa talaka baini.
Yaani nimemtimua kabisa, lakini kinaniuma, anapata dhambi, namhudumia, anapata dhambi.
Dhambi zake zinakuhusu nini wewe? Changanya.
Namkuta na wanaume, wewe namwacha asubuhi, jioni namuona na wanaume, au muda fulani namkuta na wanaume.
Si umemwacha?
Lakini si anatakiwa si
Unafahamu, lakini katika ndoa mwanamke ukimpa talaka kuna eda ziko hizi mbili. Eda ya kwanza eda ya kifo, sawa, na kuna eda ya talaka.
mbona hajakaa hiyo?
Sasa wewe, sasa mwanamke inabidi atulie katika hizo siku akae aidha miezi
Sasa mbona hakukaa? Ndo hicho kinachoniuma mie, nimfanyeje sasa? Nishamkuta na vibaba jeusi.
yule sasa sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Inabidi yule kwanza apate mume, amuoe. Akishamuoa iwe ndoa kabisa, ndoa ya Kiislamu, sawa, aingiliwe.
Mimi naomba tu niende.
Wallahi shekhe, ukiwa na tatizo lolote karibu sana bwana, lolote lile, lakini kuwa makini sana katika ndoa na katika mambo yako.
Mimi naenda nyumbani. Sawa sawa. Basi sawa.
Naomba ufuatilie dini kama inavyotakikana, sawa bwana. Hata siku moja usimzuilie mtu ubaya, utapata dhambi wewe, yeye atakuwa salama tu, sawa shekhe? Haya, kwa heri bwana, wasalimie huko. Haya inshallah, haya inshallah, kheri. Haya.
Yeah, this is my house, everything.
Hiyo ni this my yani yeah, nyumba sana.
Hii ni nyumba yangu. Oh, okay.
Kiingereza unatakiwa ule. Ndio.
Alafu kama nilivyokuambia kwamba kila kitu nilichozungumza kule maskani kukuleta hapa kuhusiana na mke wangu mwandani, mimi ndio nitazungumza na nitahakikisha unapata good time za kutosha.
Ndio bwana. Sana. Au sio? Nafurahi. Yaani napata mimi gudi nyingi za time sana.
Za good time, okay.
Jamani, la sana, la sana.
Kiukweli kwamba Zatusi sijapenda wewe uwe na biashara kama ile pale unafanya.
Biashara. Kweli nauza biashara alamu sana, mimi sijapenda sana.
Unauza majani.
Yaani jamani, lakini tini sijawahi ona.
Sijapenda sana. Na
Umesema unapiga kazi gani sana?
mimi niko New York pale.
New York.
Kuna biashara ambazo nafanya, natoa mzigo New York, napeleka zangu Pakistani na Tanzania.
New York. Bwana wewe kama nakuona alafu nakupotezea sana.
Yeah, yeah, mimi yani. Nauza biashara ya poda.
Jamani, sasa si biashara alamu sana.
Ni poda zile za baby care zile za kupulizia Sehemu zote zenye joto yani unakuwa unajipulizia.
Tini hujaacha utani wake tu.
Yeah.
Jamani, hata sauti imebadilika sana Tini.
Hii kwa sababu ya mayai na kuku.
Na kuku jamani.
Na hii ni yangu.
Jamani. Mpaka nakuogopa kabisa jamani. Tini.
Usijali, mimi nitakusaidia.
Kweli jamani, nimeamini hata zamani kulikuwa kuna kitafunio kimoja kinaitwa mkate wa kumimina, kitumbua na andazi, walikuwa wanaonekana mabishio wenzizo ndo wanaingia ingia. Basi hata wewe umeng'ara sana.
I like you guys.
I like it.
You guys.
Uko wapi bwana? We unauza mpaka sori humu ndani.
Sorry.
Jamani. Jamani mbwa wenu.
Don't worry.
Yesu ni Bwana.
This is my dog. No? Yeah.
Basi hata mimi mbwa nawapenda sana.
Huyu mbwa koko usijali. Hey Bobby! Quiet, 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 quiet.
Sogea huko bwana.
Don't worry, don't worry, don't worry. Bobby, quiet, quiet.
Umemwambia kwa ati.
Dog. Sheep, quiet.
Jamani mtulize bwana.
Quiet dog. Mbwa mwenyewe koko. Tupa ije.
Hapana. Jamani maisha yenu nyinyi bwana binadamu.
Hey. Bobby! Shit!
Mwambie mwite quiet.
Quiet.
Ni quiet. Jamani.
Quiet.
Quiet tu.
You know, yani mbwa wangu mimi kama ukiona akishakuona uko na mimi hawezi kukuzuru hata siku moja.
Na hata hivyo nimeonea huruma sana. Mimi ni katili sana.
Wewe.
Naua wanyama wakali sana.
Wa.
Nauaga chura, dagaa kamba, uduvi na pweza.
Oh.
Ni mimi. Hiyo hapo.
Good.
Jamani.
Njoo kuonyesha kidogo mazingira.
Nyumba hizi zinatokaga Ulaya tu. Ni kama fenicha za ndani.
Umeona? Hii nimepiga zeki ndani kwa ndani.
Bwana.
Sasa niko napenda kuonyesha mazingira, unaona kuna maua ya ambapo utakuwa unamwagilia mwagilia maji. Kuna kitu kimoja kinaitwa mopa utakapo unaminya hivi.
Bwana.
Alafu farasi utakuwa unafutafuta.
Nimempenda sana.
Huyo nilishindaga New York katika mashindano ya farasi.
Amekaa kombe la dunia mwenyewe pale.
Yeah.
Jamani.
Hapo utakuwa unafua, afu bomba kubwa ambayo tunatumia ni hili hapa.
Ni bomba la maji.
Na maji yale baada ya kufua unakuwa unamwaga pale pale.
Linamwaga.
Unamwaga.
Bwana, kwa linamwaga lile.
Alafu kule kuna karo la kuoshea vyombo.
Du.
Yo, yes, there is cow there.
Yaani kama Ulaya, maji kule na maji huku jamani, ni raha tu ya maisha.
Anafaa fresh sio?
Yeah.
I like you guys.
Ni bwana, umeshiba sana.
So, check basi mazingira kama kuna kitu kingine unataka kujua utauliza baadaye.
Zaidi ni farasi sana ndio ipo kwenye akili sana.
Check basi, ngoja niongee na bi mkubwa.
Ni bwana.
So, what's up with the no. Mimi natoka mara moja naenda kucheki masuala ya mboga nini, alafu wewe cheki basi kusonga ugali hivi. Sio. Ngoja nikachukue samaki pale kwa bwana Dugo. Alafu nakuja sasa hivi.
Ah, usichelewe.
Take care.
Ah.
Sasa basara bazima ya abagimo taramuse kusara.
Niambie.
Jamani. Upepo ni raha sana. Jamani shemeji.
Shemeji.
Mmeuziana, ninaona kama sura sio ile ambayo tumekutana nayo pale.
Hapana.
Jamani, kwa na furaha tu. Mimi najisikia kama nyumbani hapa.
Samaki bei gani?
700 kwa 500.
Na hawa fungu bei gani?
500.
500. Na mapande bei gani?
700.
700. Okay, naomba nifungie hawa watatu wa 700 700.
Lingo.
Ndio bwana.
Wewe tena unamfahamu vizuri?
Do, Tini sana tu. Tini yeye alikuwa Sunday school na mimi. Tini anapiga kengele, mimi naimbisha kwaya. Tunampenda sana Kristo. Bwana huyu.
Sasa
Nini?
mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Shemeji.
Mimi nakupenda ndio maana nataka nikwambie.
Nanipenda sana. Najua sana hata sura yako unyenyekevu sana. Ilika.
Hivi unamwona Tini saizi ameenda kununua unga na samaki?
Ndio nishibe ndugu yake.
Sio ushibe tu.
Ndio bwana.
Ushibe ili aanze kazi yake.
Macfish. Napenda sana samaki hawa. Kule tunaita Macfish, then kuna Macintosh. So okay. Pesa hii hapa. Okay, asante sana. Oh, change. Thanks.
Ndio amesema kuna steam tank nyuma hapo, tutajaza sana maji.
Sio hilo tu.
Ndio.
Sio hilo Lingo. Mume wangu ana tabia chafu.
Ikemee ndio maana nimesema.
Sio ya kukemea. Mume wangu mimi analawiti wenzake, wanaume wenzake anawalawiti.
Hebu nasemaje hapo hapo kwenye nini? Ana
Wanaume wote anaowaleta humu ndani kama ma house boy ili wasaidie kazi za nyumbani.
ona mimi.
Anawageuza kinyume na maumbile.
Hapana bwana. Tokeni hapa. Hapana, swala hilo sasa dini ameweka pembeni. Analawiti watu.
Tena bora ingekuwa wanawake, wanaume.
Hapana, hawezi kula mimi mambo yangu.
Wanaume wenzake. Sasa unaenda wapi?
Hapana, hawezi jaribu kula mambo yangu tini.
Subiri kwanza, unaenda wapi?
Naondoka nikae nini sasa?
Sasa kama hawezi kaa umsubiri.
Nifanyeje?
Umsubiri uone ushashiba huo ugali wake afu uone kama utaondoka.
Mwambiaje nimekuja nimekula sana zile mambo yangu yale ya ndumu. Nimemeki, nimekula tangia kwa mama ntilie.
Kwa hiyo nisikilize.
Nimeshiba mama.
Nisubiri basi.
Hapana, hawezi kula mambo yangu.
Nisikilize sasa.
Nisikize vipi tena hapa?
Kwa hiyo unaondoka?
Hapana, mimi mambo hawezi tini. Swala zito sana.
Umesahau viatu vyako.
Nani?
Kule nyuma viatu vyako umesahau.
Viatu na mambo bora nini?
Bora viatu na mambo yako huko huko mtajua.
Mambo ni mambo tu, viatu vitabaki kuwa ni viatu. Wewe nilijua ndio Martin White.
Umesahau viatu vyako.
Sitaki mambo yangu mimi. Jamani, nilijua nini?
Kula je?
Nenda mkale wapi, nimeshiba tu mimi, tumbo hili muone.
Jamani samaki.
Kulaga tu bwana.
Wewe mfanya kazi gani? Mfanya kazi mfupi namna hii mimi tutasaidia. Mimi nataka nijilie vyangu ukienda kazini. Unaita mfanya kazi, huyu mfanya kazi mfano mfanya kazi. Tamletea mimi mfanya kazi. Alafu haona mfanya kazi wakoje.
Ringo, where you going, man, nigga?
Boko wala wenzio, boko nawe utaliwa.
What's going on?
Nani? Nakwambia hamna onyo nani? Mbona enda sana huko? Nakwambiaje? Kila mtu usimuone ukajua mwepesi tu.
What's going on?
Nasema nakwambiaje machale ananikana mimi na majini mengi sana mimi.
Yeah, I don't understand you. Twende ukapata ugali basi.
Niache mimi bwana.
Twende japo ukale ndugu yangu.
Lako. Lako.
Sasa unataka kuondoka unaenda wapi?
Nishibe ufanye mambo yako binafsi ya maisha. Bwege wewe.
I don't understand you.
Nani? Nani?
Sikuelewi.
Nakwambiaje upigi mimi stendi wala ndani, nimecheza sana kapele.
What's up, nigga?
Nini? Hilo niga ndio kabisa nalihifadhi mwewe.
Kama unataka kuondoka, au sio?
Nini?
Twende ndani ukapata hata chakula ndugu yangu.
Wapi upate chini chini chini.
Twende. Ah, wewe karibu basi ugali.
Niache, nimeshiba, nimeshiba mimi, nimeshiba mimi.
Karibu tena ukale ugali. Ugali ukale kidogo, okay? Ah, I don't want. You are my friend, man.
Niache chini.
Twende ukale.
Uli bwana, uli lako lako tu nalazimisha la kwako.
Kwa nini? Ah, basi okay, hamna tabu. Basi japo hata kichwa tu basi ukiondoka.
Nini?
Hata kichwa tu.
Kumbe kweli. Wapi?
Kama hutaki basi hata kichwa tu.
Nini? Kampe mkeo.
What's up nigga?
Kampe mke wako. Nini?
What's up nigga?
Nini? Ulipati niga.
Ringo.
Hapana.
Ringo hata kichwa tu.
Alitoki niga.
Ringo, lakini sio kunifanyia hivyo mimi wewe. Ringo! Shit. I will find you. You are my friend. Don't worry. Hey, baby!
Unatulia. Unatulia, utulia. Unatulia, utulia. Tulia, tulia. Kaa chini. Tulia, simama juu, simama juu. Simama juu boya. Toa hela. Toa hela boya, tunabishana bishana, nitakupiga ndonga ya kichwa sasa hivi. First okay. Weka simu hapa. Chukua time, chukua time.
Vipi? Sikiliza.
Kuna mtu anapigwa kabali sasa hivi.
Unasemaje?
Sasa hivi kuna mtu mmoja kapigwa kabali.
Maeneo gani?
Pigwa kabali. Si nyumba hata. Anapigwa ngeta, yani ngeta sio ya kitoto.
Sasa ndugu yangu, wewe mtoto wa kiume unaogopa kabali?
Yaani ngeta.
Kuna mtu anapiga kabali. Sasa wewe na mwanaume wako unaogopa mtu anapigwa kabali? Yukoje huyo mtu mpaka mpige mtu kabali? Eh? Yaani wewe unaogopa wewe kabali na akili yako mambo vipi?
Oh, vipi?
Eh?
Vipi?
Haya ndio tunadishana masuala ya kabali hapa. Kwa hiyo wewe na akili yako na wanaume wako ndugu yangu. Eh, unaogopa kabali?
Wanaume umeambiwa koromelo.
Ndio nalo.
Unaona mtu mwenzako nimenyamaza, unashinda kunyamaza. Mwanaume gani wewe, una koromelo gani wewe?
Nalo iliko sasa wewe uniambie kabali hiyo iko hapa au wapi?
Upumbavu huo.
Sikia mpenzi.
Mm?
Mimi nataka uende pale alafu nakumwambia mume wangu kwamba wewe ni house boy.
Mm.
Alafu ile ikiondoka tuna spend time together.
Ah, kwa hiyo tunakuwa pamoja.
Ndio.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini? Akija? Hasa akija si unajifanya wewe uko busy na kazi.
Ataniua.
Akiondoka mpango mzima.
Lakini unanipenda.
Nakupenda mpaka nakuleta kwangu, nafikiri sikupenda nikivunja ndoa yangu. Mimi nakupenda bwana. Mimi sitaki kila siku masuala ya kuja huku juu, nimechoka.
Kwa hiyo unanipenda? Nakupenda. Kwa hiyo sasa wewe utanioa au utanichezea?
Mm. Mimi nitakuchezeaje? Mimi nakuoa. Nataka nichome chome hela kwa yule mkaka, alafu tunaoana.
Kweli?
Mimi nakupenda.
Hivi ninakuonea aibu.
Wewe bwana, utanizoea bwana, usijali.
Geukia huko basi, busu.
Bwana wewe. Haya.
Geukia huko kidogo.
Unabusu vizuri wewe kwa mbwembwe.
Sijawahi.
Toka huko.
Kwa hiyo
Kwa unanipenda kabisa eh?
sana, yani mimi niko tayari hata kutoa roho kwa ajili yako.
Na mimi ndio maana nikakuleta nyumbani kwangu.
Hivyo eh. Kwa tunaelekea huku.
Huku bwana. Utapazoea.
Jamani, bahati iliyoje.
Basi ulioje. Una Mimi naona vijana wangapi?
Eh.
Mpaka nimekuchagua wewe.
Hamisi handsome kuliko noti ya 10,000.
Mwanamke wangu sawa sawa kidesign ile.
Mimi ni mfanyakazi tu humu ndani.
Wewe fanya kazi gani bwana?
Eh?
Nisikilize mume wangu, mimi huyu
Ah, nikusikiliza nini? Wewe ni mpumbavu wa akili. Wewe uweke kwa masuala ya kijinga. Mnakaje ndani ya demu wangu kwa sala sala ukamu.
Lakini bosi,
Subiri bwana, mume wangu huyu houseboy nakwambia nitamleta. Mume wangu.
nimekaa kifaida, nimekaa kifaida.
Uweka kifaida mimi sipendi. Sielewi mshahara miezi 6 utaenda kujilipa mbele kwa mbele.
Mume wangu amkuwa muelewa bwana, mimi huyu.
Mimi sio muelewa, mimi hapa.
Lakini mkurugenzi, lakini usifanye hivyo.
Ah, sipendi kujua hiyo kitu. Mimi sio nimekwambiaje?
Eh?
Mume wangu punguza jazba bwana.
Mimi kijana nipunguze jazba gani?
Huyu mfanyakazi mimi nataka
Huyu ni mpumbavu, huyu mpumbavu wa akili.
Mwache.
Hasira za nini? Mimi sina makosa.
Una makosa kitu gani? Kwa sababu gani unajua unafagilia hizi tambi za jiko kushinda manake?
Eh?
sio tambi, huyu houseboy, wewe ndio unakuwa sio muelewa.
Mwenyewe ndo alikuwa
Umemfumania? Umemfumania?
Nimemfumania yuko nao wamekaa ndani kwa sala sala.
Muache. Huyu rafiki lakini si rafiki.
Wewe haya hayakuhusu.
Kama rafi, nakuja kama sister
Pita, pita barabara.
Ah, kuhusu kitu gani bwana wewe?
fee.
Sikiza kwa kitu kimoja.
Muache.
Wewe utaondoka huko ndani.
Sheria ya dini inasema ukishakuwa nayo ukimwacha anaolewa tena mahala pengine.
wewe ulikuwepo, lakini mbona kimbelembele?
Au
Achana naye, muache.
Achana naye nyimbo hiyo kama alivyosema.
Toka hapa, ondoka.
oh,
Yaya! Mama! Mama mimi nauliwa.
pumbavu nini? Alafu sikiza, na wewe pia sitaki kuona katika macho yangu kuanzia sasa hivi. Sitaki kukuona katika macho
Mpe
Mume wangu
yangu.
talaka.
nisikilize basi, achana na huyu, wewe usiingilie ndoa za watu bwana.
Out.
Muache.
Nimekwambiaje? Go side.
Huku sio inside.
Side.
Huku out.
Out. Out. Hamna kwenda kuchukua chochote.
Asibebe chochote kule, vitu kwangu vipo.
Nenda.
Vitu kwangu kule vipo. Atavikuta.
Pumbavu.
Shika.
Tafuta masuala kijinga jinga.
Mimi natembea na karatasi.
Nakaje mimi nakulea jumba kubwa. This is my house. No.
Cho cho.
This is my house.
Come on, come on, come on.
Talaka.
Yeah. Right, talaka. Right here.
Na nakwambiaje, hizi naziongoza tu ziko tatu, sawa? Lakini vile vile napeleka tipa hizi nyingine tatu. Akimwona babake ambinulie, akimwona mamake ambinulie, akimwona shangazi yake ambinulie. Zote. Mimi naandika talaka kwa sio mke wangu tena.
Tena yeye familia yake wote washenzi.
Okay.
Mbwa watupu.
Naandika talaka sio mke wangu tena.
Yeye wote yani ingia uhasama na familia yake.
Alafu umesema mbwa?
Mbwa ya.
Mbwa.
Tafuta uhasama
Natafuta uhasama na nyinyi.
na nyinyi. Kuku wakubwa.
Oh, unasema
Kahaba tu yule.
kahaba.
Hadi wazazi wake. Yaani wakorofisha hata familia yake.
Wazazi wako. Sawa.
Na hataki akipanda kwenye gari mlango huku wewe shuka hata kwa dereva.
Okay. Akipanda mlango huku kwenye dereva, sitaki tukutane.
Usionane naye hata kwa macho wala kwa pua.
Kwa macho wala kwa pua.
Humtaki yeye, familia yake wote washenzi wale mbwa watupu.
Simtaki yeye wala ya, okay.
Tukana familia yake, tukana ili uingie nayo uadui. Ingia nayo uadui.
Sitaki familia yake wala yeye, wote wa shenzi.
Wote washenzi, mbwa watupu.
Washenzi watupu.
Eh.
Kuku.
Sio baba yake, sio mama yake, wote.
Wote, sio baba yake, sio mama yake, wote.
Leta sasa.
Hii namba 1. Aha, nisomee hiyo nilivyoandika.
Ulichokiandika hapa mwandiko wako nawe ulikuwa dokta eh?
Ehe. Ah, mimi nilikopa mtu.
Lakini hii moja inatosha. Chini andika taraka tatu. Hii chini andika taraka tatu.
Okay. Taraka tatu. Ipeleke kwenye photo point ukafanye photocopy.
Yeah.
Taraka tatu. Taraka tatu na sign.
Na akitokea humu ndani namuua kwangu. Andika hapa, andika akitokea kwangu namuua.
Hapa. Hapa kwa chini huko.
Ehe, akitokea kwangu namuua.
Na okay. Na akitokea kwangu namuua.
Namuua. Ehe, kwa sababu wewe shughuli za uuaji ushauaga zamani na utaua hadi familia yake. Aje asije.
Shughuli za uuaji nishafanya zamani na akija nishaua wengi like that.
Safi kabisa.
Okay.
Weka nukta.
Nukta. Hii hapa.
Alright.
Okay, sasa sikia, ukiona
Tunataka vitu vya namna hii. Nilikuwa nalilia taraka muda mrefu sana ili apate talaka.
shika na peni yako.
Ehe. Hii talaka.
Mwambie mimi gaidi long time, sawa?
Sawa. Na mimi napeleka kwa babake.
Hii nyumba
Ah, jina lako hujaandika maskini. Sasa kule nitaonekana nini?
nimepiga saini.
Kule nitaonekana. Andika na jina lako hapa chini. Jina lako nani baba?
Nimepiga saini. Naitwa Tini White T P Rika P Peter kupita P kutafuta tafuta pesa.
Tini White P Rika P Peter P. Yaani yoyote inaonyesha kwamba kumbe talaka imetoka kwako sio kwangu. Mimi kule nataka kuomba ushahidi, mimi sikujui.
Hii hapa. Yeah.
Teja mwenye fala tu.
Ya teja.
Eh.
Ah, hiyo teja haina noma, wewe utadili naye.
Andika, we andika tu teja fala.
Okay. Ah, no, yule teja bana mimi sipendi kuandika andika.
Fala.
Yule niandike.
Andika. Andika kaka.
Lakini utasema umenishawishi hii.
Ah.
Nimeshawishiwa kuandika na Mboto bwana.
Kuandika na mke wangu. Haya.
Na Mboto mme wa zamani, kama wewe teja fara tu.
Pio. Fala nani sasa?
Para tu.
Nani sasa?
Teja.
Sasa unapoongea hivyo afu unanitazama mimi.
Wewe mchane, mimi mwenyewe simuogopi lakini hapa nimekuwakilisha pia kwa sababu wewe ndio umetoa hiyo idea.
Yeah.
Yes sir.
Featuring.
Featuring.
Okay. Thank you.
Thank you too.
Thank you very much.
Good morning. All right.
Okay. Una muhuri? Labda ugonge muhuri.
Ah, hiyo si nimeweka na sign hapo chini.
Okay. Sawa. Ushahidi tosha.
Hakikisha kwamba unafikisha hiyo kitu kwa muhusika kamili. O'clock. Okay?
Ah, mie tena.
This is Kazi ujinga.
Kinoma.
Sijabonyeza kidude cha rekodi bwana.
Ndio hii inakuwa ina take two.
Ah. Mimi sijabonyeza rekodi.
Hajabonyeza la kweli. Hebu turudie tena.
Yaani ilikuwa kwenye standby.
Chaga hii.
Rudia basi.
Sitaki matako kataka mitama hivi mtu anaumia.
Eh? Alafu kwanza watoto wamecheka.
Tunaka sound.
Nyie msicheke, si mshaona mshacheka.
Si unaona mtu anaumia hapo nini?
Sasa hivi msirudie kucheka.
Sasa msicheke basi.
Ushaelewa?
Sikia eh?
Huko inabidi arudie tena.
Oya, msicheke, mkicheka mnatuharibia sisi hapa.
Alafu huyo anapigwa mtama anaumia yule, mtakuja kupigwa nyinyi hapa.
Mwambieni kuna na watu wengine wako kule wanacheka.
Kina dada,
Na kina mama ukamvumilia kidogo.
msicheke.
Nenda kwenye position yako.
Twende basi. Habari season waga mimi sicheleweshe. Sio huko huko wewe huko.
Wapi
Huko. Shemeji njoo.
Tambara la deki liko wapi?
Bora niharibia.
Kitale.
Yere.
Kitale acha bwana.
Toka toka. Toka mimi na
Jasho linamtoka mtoto wa kiume.
Kitale kaka kule.
Tambara deki
Bwana ndio yani ile ukisema
Mkaa mimi namalizia bwana.
Tayari hapo ilipo.
After shot, after shot.
Ni kwa.
Say.
Ushaelewa? Mwanangu balia tulia, mimi nakupa masauti ujue.
Okay.
Huyu sister yangu kama unavyojua, ushaelewa bwana. Taarifa zako mimi kitambo nazo, jua unamnyanyasa huyu sister, afu sister anakula mikausho. Wewe unakuja na mleta habari sister, mtu anakuja anakuwa ipo na boyfriend wake hapa. Unakuja unamletea mambo yako.
Taka iko wapi?
Taka hii hapo nayo.
Oi. Hata taka si. Nimekuweka.
Kitale.
Kitale. Nimekumbuka nimekimbia pia.
Another take. Another take. Another take.
No, no. Hebu ngoja. Wape dakika. Concentrate, concentrate. Kaeni moja huko.
Ndugu yangu weza.
Concentrate. Kitale kaa.
Ah, wewe ndio umeleta mambo ya kitenge hapo unasema serious. Wewe ndio umeleta mambo yako. Unakuleta mambo serious serious ya ushuzi.
Hapo hapo. Rudisha imani.
Sasa mimi nijua mbwa kweli. Yaani pale mimi ningechimba pale.
Okay, stand by. Stand by. Stand by.
One.
Jamani tutakesha.
Kaza, kaza, kaza. Yes, serious.
Nimeshamaliza.
Weka shati vizuri.
Okay, stand by.
Action.
Jamani, kwa hiyo ndio burudani kama tunavyosema.
Another take. Action.
So welcome in my set.
Nashukuru sana. Uko wapi bwana?
Sorry.
Unauza mpaka sori humu ndani. Jamani, jamani mbwa wenu.
Don't worry.
Yesu ni Bwana.
This is my dog.
Ndio basi hata mimi mbwa nawapenda sana.
No? Huyu mbwa koko usijali. Hey Bobby! Quiet, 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 quiet.
Bila huko bwana.
Don't worry, don't worry, don't worry. Bobby, quiet, quiet.
Kwa hiyo huyu katika kazi zetu atatufaa. Umeona? Ushaelewa, hamna mfanya mtolea sadaka hajasumbuka, hajafunguka bado. Kwa hiyo mkishafika pale wakati huo mwaga mara sema kachukua unga na samaki ya kusonga ugali. Utaambia mkeo njoo. Sasa huyu usimwambie masikio. Basi mimi nakuja sasa hivi unafanyaje? Unaondoka. Ukiondoka unabaki na Ringo unaanza kumchamba. Hivyo unamjua Tini vizuri. Tini kaida yake anachukua wanaume wenzake anakuja na White.